Ni heri wanaokutegemea, ni heri wanaokukimbilia, ni heri wanaokutumainia wewe uliyewaumba katika mfano wako, maana wataona baraka, maana baraka zote wanadamu wanatamani na wanahitaji watoka kwako. Hata sasa tunaomba unaposimama katika hii hekalu pamoja na wewe, ukatumiminie baraka ya neno lako ambaye limejaa na mwangaza na ufahamu ya kutusaidia sisi kukuishia katika huo upendo uliotuitia kama wanaimbaji walivyotuhudumia, ya kuwa wewe ni upendo, na katika huo upendo umeweka kanisa ili wakawajibike kutembea katika ulimwengu kote, ili wakatangaze upendo wako Mungu. Tukakuomba kwa neema yako ukaweze Mungu wa mbinguni kuizungumzia nasi ili neno likaweze kubadili nia na mtazamo yetu. Utupe msamaha kwa kosa letu lote ili tukaweze kukubalika kwako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatusikia, tunanyenyekea kwako, utufunze. Kupitia jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Asanteni sana, Bwana wabariki kwa kila kikundi uliofanya. Najua ya kwamba tuko katika mwezi tunatangaza kuwa mwezi wa kutoka nje kwetu, mwezi wa misheni, lakini natanguliza kutaka kupongeza kwa hii huduma ya media ambaye ndugu yangu Alex ametusaidia kwa kiwango fulani. Ukiangalia YouTube ya kanisa kuna mali mambo kadhaa kadhaa ambaye inatambulisha na kujulisha yale ujumbe yote ambao tunazungumzia, sio tu kwetu sisi wanaosikiza kanisa yetu wakikuja, hata wale hawajakuja, ambayo wale pia wako nje katika ulimwengu huu, dunia ya sasa mali wapo ambaye wameingia katika hiyo mahali, na tunashukuru. So tunaposhukuru ndugu yetu ametusaidia hapa, tunasema asante dada yetu Adi, hii chombo ni yake, hii bidhaa ni yake, hatulipii, lakini amepatia sisi bure. Ndugu anatumia ili atangazie ujumbe wote ambao tunaweka. My sister, God bless you. Asante, asante ndugu yangu Kasisi Biwoto kwa hii laptop. Najua vijana wetu wana pango hata saa hii already wako na 6000 walikuwa wanataka kuweka hizi vitu. There are every group kwa hii kanisa. Wakati tulianza mwaka katika mpangilio wetu hapa, kuna ile sehemu wanasema tunafanya hii, tunafanya hii, lakini naomba nguvu za giza na ule mwovu isitukatise yale ambapo tumewaza na kuweka mbele za Mungu kutekeleza na kufanya pamoja na Mungu, kwa sababu hatuwezi kwa nafsi yetu, hatuwezi kwa akili yetu, hatuwezi kwa hekima yetu. Hii mambo ya Mungu, hekima ya dunia hii haiwezi kuendesha. Sio ya kwamba hekima haihitajiki katika hii mambo ya Mungu, inahitajika, lakini Biblia inasema kwamba sio kwa uweza, sio kwa nguvu, lakini bali ni kwa roho yangu. Hii mambo ya Mungu ni kwa roho yake, lakini inatamani pia hekima ya watu wa Mungu, ujuzi ya watu wa Mungu ambaye Mungu amepatia. That is why we have these professionals in this church. Bring your contribution, help the church. Don't sit and criticize. This is not good for you also and for the church. Bring on board the talent, the expertise you have. It is for health of the body. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo tunataka kushukuru hao wote, tunasema kwamba inapeleka injili ya Yesu mbele. Basi Jumapili iliyopita tumezungumza sehemu moja wa misheni ya kanisa, sehemu moja ya misheni ya kanisa. Asubuhi ya leo nataka kuzungumzia the fourfold of the mission of the church. And our reverend last Sunday talks in detail the first phase of the mission of the church, which is to make disciple. To make disciple.
Ya kanisa ni kutengeneza wanafunzi wa Yesu. Na njia gani? Wakati kanisa inachukua hiyo jukumu na kutekeleza kutengeneza wanafunzi wa Yesu, na njia gani? Ni njia ya kuhubiri injili ya Mwokozi aliyetupatia. Kwa kuhubiri hiyo injili, hiyo injili ilizidisha watu kuongezeka kwa idadi. Hiyo injili ilisaidia watu kuongezeka maisha yao ya imani kiroho ya watu. Watu wakajazwa na Roho, watu wakaweza kufahamu Mungu zaidi katika kutengeneza wanafunzi wa Yesu. That is the first part. Na kanisa sio tu kuongezeka kwa idadi, hata kwa kiroho watu waliendelea, na hata watu kanisa ikakuwa kwa eneo kadhaa, sio eneo moja. This is what we are focusing to do. From 1984, tangu hii kanisa kujengwa na shamba kupeana na Rais Moi na kucontribute pesa kujenga hii kanisa, na wamishonari waliweka hizi viti tunakata. All generation sisi ambayo tumekuja labda kurembesha kidogo kidogo, hakuna kitu tuliongeza, na pia hakuna mahali tulipanua hii kanisa. The first one tulifanya hii ya Ulaula from 84. Ile ya Gargata ni missionary waliweka, lakini kwa muda kidogo tulisaidia tu kwa mwaka moja mchungaji moja, lakini tukakata. Trimogo ilianza na missionary kwa miaka 5 tulisaidia mchungaji mmoja wako, lakini baadaye hata yeye akatoka, tukapata mali akarudi. This is the first one we planted from 84. Sasa tunakukua kwa wapi? Tunakukua kwa wapi? Kanisa kupandwa na kufika hata idadi 100 yanaweza kuwa rahisi kwa sababu ya maombi na vingine, lakini kanisa kufika 200, 200, which we are, na saa hii we are stuck to 200. Saa hii yaani kupenya kutoka 200 kanisa itaruka kwa 500, lakini sisi hapa tulipofika 200, somehow somewhere we are stuck on 200. Na hii sio tu maombi inaweza ku break through hii. It needs structural changes strategically, vitu ambayo zinaweza kupenya kutoka kwa hii 200. I have skill, I have, lakini ninakuwa na vumilivu fulani, lakini Mungu ataenda kutupatia kupenya hata hiyo 200, sababu tumekoma. I know, let us not cheat. Tumekoma to 200, but God is going to give us a breakthrough again, again. Hii ujumbe wa wanakwaya wetu wa upendo na wamama wangu wanakuja kuzungumzia, waliona sikio lazima tusikie, tubadili roho zetu. Sisi ni watoto wa baba moja. There are two things in this world ambaye haina dini, haina kabila, haina kabila. They are what we call the uniform officers. Kulingana na ile training yao na ile vitu wanafaa, hawana kabila, kwa sababu kama wangekuwa na kabila wangemalizana na ile silaha. They don't have what they call tribe. The other things that does not have tribe, but only one tribe is the believers in Jesus Christ. They don't have. If we have and we cocoons of our tribe, God forbid and God forgive me, I am not part of that. I am not part of that. I am the Son of God, and these are the sons and daughters of God. We are the children of God on Almighty. Msikie, hakuna kabila katika mwili wa Yesu. Hii ndio inafanya tofauti kanisa na mahali ambapo tumetoka. Ndio tunasema kwamba kitu inafanya sisi kuwa watu walio na utofauti, inatusukuma na watu wa dunia. Number one, our calling, mwito wetu. Tumetolewa kutoka dunia tukaingiza katika zizi la Mungu na watoto wa Mungu. Wakati huo we stop becoming the sacrifice of our tribe. Not that we did not know where we born from, we know it. Lakini hapa tulipoingia tumeitwa watoto wa Mungu moja, Baba moja, Kristo Yesu asifiwe sana. Hii ndio kitu ambayo inatufanya unique, unique. Huko dunia inapigana na hata sisi tunasikia macho yetu yanaona, lakini hapa tunachekiana. Kwa sababu gani? We are not of this world. Hatuko kwa hii dunia, hatuko kwa hii dunia. Sio kwamba tumetoka dunia, yale mambo yanasumbua dunia sio kwamba haitusumbui, yanatusumbua, lakini sisi sio wa ulimwengu, sisi ni wa Baba yetu. Na sasa tufanye kama Baba yetu. So ndugu, fourfold of the mission of the church, kwa sababu tuko katika misheni mahali tulisomea siku ya leo, lakini ninataka kurudia tena ile somo tulisoma Jumapili, Matthew chapter 28:18. And Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the ages." Hiyo ndiyo misheni ya kanisa. Alafu Yesu wakati anakaribu kuondoka katika Matendo ya Mitume 1:8 anasema, "But you will receive power when the Holy Ghost come upon you, and you will be my witness in Jerusalem, in Judea, Samaria, and to the end of the world." Basi Yesu, kanisa la Kristo, alipokuja dunia hii alikuja na lengo la misheni moja. Misheni ya Yesu ni kutii Baba, na chakula na biashara yake ilikuwa kupendeza Baba yake na kufa msalabani kwa ajili ya kutoa mwili wake kuwa dhabihu ya ulimwengu wote, ili akafanye watu kuunganika na yeye na Mungu. That is the mission of Jesus. Lakini the mission of the church is not that of Jesus. Hatuwezi kuja kufa kwa ajili ya dunia, hatuwezi kuja kufa kwa ajili ya ulimwengu. Jesus is the only sacrifice for the Father, for us, kwa sababu alitii Baba. Lakini je, ujumbe basi, misheni ya kanisa ni nini? Misheni ya kanisa moja tulisema kwamba ni kufanya wanafunzi wa Yesu, kwa sababu Jumapili mchungaji wetu alieleza kwa ukamilifu, hatutaki kurudi. Yes, the first one, the mission of the church is to go. Yesu hajamwambia kanisa kujeni mkae na kaa mahali moja, mali alimwambia kwamba ongojeni. Ile wakati wa kwanza wanaongoja nini? Nguvu inayowasaidia wao kutoka, kwa sababu wakati yeye alikuwa pamoja na wao, Mungu alikuwa na wao, walikuwa na ushindi. Lakini sasa Mungu ametoka katikati yao mpaka wapokee uweza wa ule Mungu ambaye Roho Mtakatifu hawezi akaondoka miongoni mwao, maana Roho Mtakatifu hajaweza kuvaa mwili kama Yesu. Ni Mungu anaishi pamoja na Wakristo, yeye ndio anawatia nguvu. Kwa hiyo anasema mtaaibika, mtachekwa, kwa sababu sasa mimi nimeondoka kwenu, ongojeni. Wakati huo tu kanisa iliongoja. Hata wakati alisema ongojeni, kanisa halikukaa kulala tu na kuongoja mpaka ile ahadi ya Mungu itimike. The Bible says the waiting of Jesus at that time, meaning keep praying. Kanisa iliporudi katika ile chumba cha juu, waliendelea kuomba. Kwa hiyo siku mpaka Roho ikashuka miongoni mwao, waliendelea kufanya. Baada ya Roho kushuka, yale mchungaji alitufunza Jumapili yakatendeka. Watu wanaongezeka kwa idadi kila Siku, kwa sababu nguvu zako iko miongoni mwao. Katika mambo ya imani watu wamekuwa, kwa sababu wanazaliwa katika imani. Baada ya kuzaliwa katika imani, ule ushirika inakuza watu, wanakoma imani, wanaendelea kutekeleza Injili. Baadaye tunaona kwamba eneo yote kanisa ilivuma, ilienda ikapanda na kanisa ikaongezeka. Hivyo ndivyo ilifanyika. That is the first mission of the church. Number two, what is the other mission of the church? Hiyo ni kwa sababu tumesema the second mission of the church. Maana tulisomea katika kitabu cha Ibrani, Efeso, kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 12 hadi 16. Na hata hivyo Yesu wakati alikuwa anaomba pia ujumbe huu ya mwili wake vile anapasa kukua na kukaa, alisema Waefeso 4:12-16 inasema kwamba amepatia vipawa ndani ya mwili wake, wengine kuwa mitume, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa manabii, ili kwa kazi wale wanafanya hawa vipawa yote ambao iko ndani ya kanisa la Kristo duniani inatekeleza wajibu gani? Inasema kwamba all those gifting, all those responsibility, hawa watu mitume, manabii na wainjilisti na wachungaji na walimu, kusudi lao ili kukamilisha watakatifu. That is the mission of the church. It is to perfect the saints. Kanisa ni kujenga kitu ya kwanza, kutoka na kufanya wanafunzi. Wanafunzi wakifanyika na kuingia ndani, the mission ya kanisa ingine, wale ambao sasa kati ya wale wamepatia vipawa ni kutayarisha waaminio kuwa wakamilifu. Wakamilike kwa nini? Wakamilike kwa imani, wakamilike namna ya kuishi ya Mungu, wakamilike katika hali zote, complete in every way. That is the mission of the church. Ndio tunaona katika kanisa la AIC. There is nothing called gap. Hii kitu inaitwa Christian Education Department ya kanisa la AIC. Kutoka utotoni, mtu akitoka kule utotoni, hapa katikati anagawa kwa wasichana cadet na battalion. Wakitoka huko wanaingia kwa vijana, wakiwa wanaingia kwa vijana, wako na program za vijana kanisa letu. Kule vijana unakuta kuna wale wanaolewa, wakiolewa wanaingia katika ushirika ya wamama na ushirika ya Wakristo mume. Where is the gap? The AIC does not have a gap or an empty for any single member of our Christian. Kila mtu ako na sehemu yake. What is the reason? Sababu ni kutayarisha na kukamilisha wale wa Kristo. That is the reason why our church does not have empty gap for any member of our church. Saa hii ndio tunasema dada yangu Talaso anawaambia wale wa mama single mothers, nione mimi, because our church does not let them. Kuna wale widows, kuna wale single mothers. Still we take care of that. Ili kusudi ni nini? The mission of the church is to complete, it is to perfect every son, every daughter that they are complete in God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tunaweza kuwa ukamilifu hii katika Mungu namna gani? Till we all come to the unity of faith and the knowledge of the Son of God, until to become a perfect man. Sasa tunaweza kuwa a perfect man na njia gani? Ukisoma juu katika hiyo kitabu cha Efeso sura hiyo ya Efeso, hiyo mstari wa pili na watatu, ukiangalia anasema be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body, one Spirit, just as you were called to be one, to call to one hope when you were called, one Lord, one faith, one In all, ndugu zangu, mambo haya manne, four ways to reach the perfect unit of the Christian as a saint. Kisudi na misheni ya kanisa ya pili ni kutayarisha na kutengeneza waaminio wote kuwakamilika mbele za Mungu, ili atakaporudi Mwokozi sote hatuna lawama yoyote na tunaweza kuwa na huo ukamilifu. Na njia gani kanisa anaweza kutekeleza hiyo jukumu? Namna gani? Vile nilikwambia kwamba ile idara ya kanisa letu la kufunza ya mafunzo ina sababu hii yote ya kukamilisha watu, ili watu wasikuwe na mafunzo aina yoyote ambayo yanabeba watu hivi na hivi. Kuna mafunzo aina mingi sana. Kuna Wakristo wengi, kuna wahubiri wengi watakuja wanatumia hii Injili tu na hii Biblia wanashika na wanaweza kupepeta wewe. Sasa hiyo ndio Biblia inasema misheni ya kanisa ni kukamilisha waaminio wao. Wakikamilishwa hawatapeperushwa na hii mambo yote, hii mawingu hawatapeperushwa. How to reach to that? Nasema kwamba tumeitwa katika ufalme wa upole, ufalme wa kiasi, ufalme wa upendo. Huu ufalme inatamani kwetu yote ili tukamilike kuwa na uvumilivu, humility. Humility haimaanishi kwamba wewe ni mdhaifu, wewe kunyenyekea, wewe kuona kwamba mtu anaweza kufanya, lakini kuvumilia. That things we have to bear, we have to be humble enough. Why? Sababu sisi yule ambaye alituita pia alikuwa mpole kiasi namna hiyo. Ya pili is gentle. Gentle ya Kristo Yesu, yeye ni wanaweza kumtusiwa, wanaweza kuambia vitu mingi, lakini Jesus being gentle, he look at them. Hata wale wa dada yangu anasema tulifunzwa wale watu wa macharacters ya imani ambao Biblia inataja. Hao watu wale ndio walisema mambo mengi, lakini walikuwa watu walikuwa na kiasi. They are so gentle that they did not react so harshly to anything. They are patient. Walikuwa na uvumilivu, patient, and then they bear with one another. Ukiangalia kwa sababu gani yote walikuwa wanapokea, walifikia hiyo yote kwa sababu hawa ni wa imani moja, wa mwili moja. Ndugu zangu, angalia, kanisa imefananishwa na mwili. Kanisa imefananishwa na nini? Na mwili. Wacha sasa mimi nitumie kasisi yangu. Kasisi. Sasa kuja mchungaji. Kanisa imefananishwa na mwili. Ndio tunasema mwili wa nani? Wa Yesu. Si tunasema hivyo? Sasa mwili wa kasisi iko na kichwa. Katika kichwa ziko na sikio, macho, pua, mdomo. Sasa gani kati ya hii anaweza sema kwamba mimi sikuhitaji usikae kwa hii kichwa? Nani ana kazi katika hii kichwa? Iko ile ambaye hana, ako na kazi kidogo sana. Kwa hii macho akisema kwamba mimi sitaki, alafu afunge. Sasa hata hii mdomo kuwekwa kitu lazima anatafuta kuna kule kuzoea, kule kuzoea ule mali hii yuko, si ndio? Mali yuko. Lakini Biblia inasema kwamba kanisa imefananishwa na mwili. Anasema mwili na pia anasemanisha na ujenzi.
Of the church is to complete the saint. Kanisa misheni yake moja ya pili ni nini? Kukamilisha watakatifu wafike nini? Imani kamilifu. Na hiyo imani kamilifu wanafika kwa njia gani? Kwa njia ya humility, gentleness, patience, vumilia one another and bearing one another, and the complete of it is love. Kwa hiyo wamemaliza upendo. Finally, because of kwa saa moja nitaacha. Ya tatu, the other side of the mission of the church is to serve the poor and the needy. Ni jukumu la kanisa kuwajibika kwa wale maskini na wahitaji. Ni jukumu la kanisa. Yesu akasema katika Luka 4 mstari wa 18, Roho wa Mungu yu juu yangu na amenipaka mafuta mimi ili nilete habari njema kwa maskini. Habari njema ikiletwa kwa maskini, yule jamaa ambaye wewe ulidharau ukasema kwamba yeye ni maskini. Najua tulienda mission wiki, tulienda nyumba kwa nyumba, tukakutana na hiyo familia niliwaeleza. Hiyo familia kama ingeitikia na kukubali Injili kwa wote, kwa sababu mzee alituruhusu, anasema yeye anaenda town. Akasema familia ni hiyo, mama ndio huyu, watoto wengine wote wako hapa. Sasa tukapata nafasi moja, lakini Yesu alisema nimetumwa, Roho wa Mungu juu yangu na nimepaka mafuta kuleta habari njema kwa maskini. Hawa maskini ya wapi? Maskini ya roho, maskini ya roho, na pia maskini wanadamu ni maskini ya roho wa kutojua Mungu. Bwana ametuma sisi kanisa kwa kuenda kufikia hawa watu. Hiyo ndio misheni ya kanisa. Wale maskini ya roho hawajui Mungu, ni jukumu la kanisa kuenda kuwafikia hawa watu, ndugu zangu. Na kama angali wangebadilika, matazamo wao itabadilika, jinsi wanajiangalia itabadilika, kwa sababu mtu akijua Mungu, yeye ajioni kuwa hana chochote. Ile mistari dada yangu alisoma katika kitabu ya wa Petero, anasema kwamba we have everything. Anasema we are blessed everything in him. Ndani ya nani? Yaani tumebarikiwa na kila kitu ndani ya Yesu. The physical and the godly life, we are blessed. Ndugu zangu, lazima tuwajibike kuwatunza walio maskini kama Yesu alivyofanya. Hatuna chaguo. Basi kama hatuna chaguo, na lazima tutekeleze hiyo ujumbe wetu, hiyo misheni yetu kama kanisa. Ndio Yakobo sura ya kwanza 27 inasema, the pure religion and undefiled before God and the Father is this. Dini iliyo safi asiyochafuka mbele ya Mungu ndio hii, kutembelea wasio na baba na yule aliyesiye na mama katika dhiki yake na kujitunza ili isichafuliwe wewe na ulimwengu huu. Dini iliyo safi isiyo na hatia mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kutazamia yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa, pasipo mawaa. Hata kanisa ile Yesu atarudia ni ile kanisa halina lawama, halina lawama. Basi tunafanya nini na njia gani ili tukaweze kufikisha ujumbe wetu kwa hawa maskini ya roho? Proverbs chapter 22 verse 2 anasema kwamba rich and poor have this in common, the Lord is the maker of them all. Sikia, tajiri na maskini, haya ndio wako naye kwa kamilifu. Tajiri na maskini, they have this in common. Hii ni kitu yao. Wewe ni tajiri, wewe ni maskini, katika ulimwengu ya dunia, sio katika ulimwengu ya roho. Wote waliumbwa na Mungu. The Lord The maker of them all. Kwa hivyo basi, kama Mungu ni ambaye ametengeneza wote, kama kanisa lengo letu ni nini? Kumfahamisha huyu mtu kwamba angalia maskini kwa heshima, usimdharau. Angalia maskini kwa nini? Kwa heshima. Kwa sababu gani? Wewe unaojiona kama ni tajiri kuliko yeye, uliumbwa na Mungu mmoja, muna tofauti. Ya pili, patia nafasi maskini. Kitabu cha Galatia 6:10 nasema, when we have the opportunity to help one another, we should do it even now. Kama una nafasi ya kutenda yaliyo mema, fanya sahihi, usiseme kesho. Usiseme kesho, fanya sahihi. Kwa sababu gani? Kesho una Mungu haiko mikononi mwako. Nani anajua kesho? Yeye aliyemuumba. Bila yeye nani anajua? Hakuna. Maybe people need training. Watu wanataka kujifunza. Funza, saidia yeye kwa sababu amekoma kwa hiyo hali yake. Pengine huyu mtu anahitaji kutafuta kazi. Jana juzi, one of our members came to me and said, iko hii na hii na hii, sasa nimeshindwa, tuombee. Lakini ombi peke yake haitoshi. I said Monday tutachukua tuende hiyo mahali ambayo tuongee na huyo mtu. Kwa sababu gani? Because action is speak. Hapana maombi peke yake. Nilimwambia haya, huyu mtoto kwa hiyo nayo ndio sasa, wacha tuchukue hatua, tuchukue huyu mtoto tuende pale Jumatatu wakati shule iko, ili tuongee. Another one had some problem, anasema ninasumbuka, and he had to come. I said, Pastor, tangu hii na hii niko namna hii namna hii. We talk and they said, can we do this one too? And then he did it and it helped. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni ndio misheni yetu kama kanisa ya kufanya. And then number 3, defend the poor. Linda maskini. Proverbs chapter 31, 18, 8 to 9 nasema, speak up for those who cannot speak for themselves. Zungumzia kwa wale ambaye hawezi akajizungumzia. Hiyo ndio sababu kanisa iko. Watu zamani wanasema kwamba oh, huyu jamaa askofu ya Anglikana amesumbua sana moyo. Unajua kuna wakati hiyo hata media haiongei, hata media imenyamaza. Sasa ile sauti inaweza kutolewa katika dunia juu ya hii madhabahu ni kwa kanisa peke yake, ili at least serikali iangaziwe. Hii mambo sio nzuri, hii mambo sio nzuri, kwa sababu mwanadamu asipoeleza hivyo tutaanguka sote. Hata kwa hii kanisa mimi napenda wakati unasema pastor, hapa sio hivyo. That is why the church is healthy. Hii sauti zingine sio mbaya, it is good, it tells the church to go forward, it correct you. Usione mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine ni nzuri sana ndugu zangu, lakini wewe mission yetu kama kanisa is to defend that poor because God has called us. Lazima tutetee, tuzungumzie hiyo mstari ukisoma hivyo. Finally, the fourth one, share what you have with the poor. Shirikiana na maskini ulicho nacho, shirikisha ule maskini ulicho nacho. Isaiah chapter 58 verse 7 anasema, share your food with everyone who is hungry. Share your home with the poor, homeless. Give clothes to those in need. Don't turn away your relative. A church individual can serve many more people than a church gathering. Maana yake ni nini? Ikiwa kanisa hivyo ndio hata wamama walikuwa wanasema kwamba oh, zidi kanisa namna gani? Hata wamama wawili tulishinda kulipa kwenda. Hata wale wa wanasema moja, ile siku ya AIC Mission Sunday walitaka kuomba mama moja ili wawe ya tatu. But then tukaangalia status yetu, hata mama aliogopa kueleza kanisa, lakini ile Mungu alitusaidia ni kupata ile gari na kupatia hawa lift ya hiyo transport. That one what we saved. Lakini wandugu zangu, unafanya ile kidogo, sharing what you have, doing the little bit with what you have. That is the mission of the church. Lazima tufanye. Ndio tunaona kwamba eneo hii yetu kama sio kanisa, wengi wetu wangesoma, tungesoma Kwa sababu kanisa ilikuja kwa enzi zetu. Wengi wetu hatungeenda hospitali. Zamani wakati tulikuwa ile misituni tunachunga ng'ombe huko Sololo nini, hospitali ile inajulikana, tunasema Mount Kulal, Sololo Hospital. This is the only two in the entire Marsabit mahali tunaenda. Mama, si ndio? Hospitali watu wana referral hospital, yani unaenda Jangwani, wewe unajua Mount Kulal waliko. Yani unaacha hii barabara yote unaenda Mount Kulal kwa sababu iko matibabu huko. Ingine Sololo. Akitoka hapa Wamba. This is only three. These are all mission hospital. Why? Kama kanisa alingefanya hivi, maskini wangesaidika wapi? Eh? Ingesaidika wapi? Kwa sababu pia serikali haina uwezo kila wakati. Ndugu zangu na dada zangu, nikitamatisha hapa, ya nne ninaacha the fourfold of our mission of the church, making the disciples. That one extensively last Sunday tulishiriki. Ya pili, kukamilisha watakatifu. Tunakamilisha watakatifu na njia ya kufunza hawa. Hii ndio sababu kanisa letu iko na ule utaratibu ya kwamba mtu akifika ile kimo ya kuoa ana sababu yote ya kuyumbayumba katika kanisa la AIC. Kama hiyo utaratibu yote amefuata, hii kanisa haipati imani, maana walitaka kutayarisha na kukamilisha Wakristo wao wote ili wawe kamilifu mbele za Mungu. Ya tatu, jinsi ya kutumika kwa wale ambao wasiojiweza, maana ni jukumu la kanisa pia kutekeleza. Ya nne, how the church to worship. That is the mission of the church. But may the Lord bless you and keep you. Please, this week also, we want to continue with that first mission of the church, to take the gospel to, because we have target of church planting in Bagasa and also to be Bagasa. We want to help that church for this week. If you are able to fuel us, we will be more than grateful for you. The food, we will stay there for 3 nights, and then we will come back on Saturday morning, God willing. Shall we stand? Tunapeleka jina la Yesu, na hilo jina ambao tunapeleka upendo wake kila mahali, kwa kila nafsi na kila roho. Ndugu zangu wapendwa, kama kanisa sisi ambao tunapeleka hilo jina, na ndio jukumu yetu na mission yetu kama kanisa, ni kufanya wanafunzi wa Yesu, ni kutoka nje na kutafuta waliopotea, ili wale wanaoamini kutayarisha na kubatizwa kwa jina lake na kufunzwa kwa ajili ya ule ukamilifu ambaye ninazungumzia. Jambo la pili, kanisa kukamilika, na Mungu huyu atakuwa pamoja nasi, na ninaomba kwamba Mungu aliye juu awe pamoja nanyi katika hii wiki, na mkono wa Mungu wa neema awafunike na kulinda na kuwaongoza katika njia zetu zote. Huduma yetu yakafanikishwe na kubarikiwa na kazi yetu, ili Mungu akatukuzwe katika yote. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni uzima, neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako ni Mungu nguvu yetu. Tunaomba Bwana ukatusaidie kama kanisa lako, sisi watakatifu wako, ukatusaidie kutekeleza wajibu yetu kama kanisa lako dunia hii, maana Mungu uliweka kanisa lako kwa kusudi kutafuta na kuokoa waliopotea kwa neno la kinywa chako inayotafuta wanadamu. Utupe nguvu na uweza na maarifa na upako wa Roho wako inaoweza kusurutisha maisha yetu na kutuwashawisha sisi kwa dhambi zetu, ili pia kwa haki ya Mungu na hukumu itakayokuja. Tubariki na baraka zako. Naomba kwa ajili ya wiki iliyo mbele yetu, nikiwatakia baraka zako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa watu wako. Kupitia jina la Yesu tunakuomba na kuamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa.